Cleophas Malala. Cleo. Hizo ni moves gani umepull leo huko Kakamega? Eh? We see, I see you, I see you. Ulitufanyia audition za Echoes of War. Kumbe wewe ndio ulikuwa kwa main character in real life.
Cleophas Malala, tunakuomba, tunataka urudi chini, ukuje utembee Kakamega, hii chama cha Gachagua uuze kila mahali, na tutakushukuru. Utembee kwa wamama, utembee kwa chokora, utembee kwa mapipa, wapi? Hii chama tunataka ingie.
Leo mazee uko pande ya Kakamega, Cleophas Malala, deputy party leader wa DCP, ameona siku mrefu before mkutano yake i happen. Saizi vile tunabonga mkutano yake ina happen. Mkutano gani? Ako na homecoming. Sasa Bazenga, before mkutano i happen, usikii saa mazee mafans wake walikuwa wanapigwa tear gas au saa ni mashabiki wake. Lakini saa penye naona noma inatokea kabisa ni ati uko pande ya Kakamega nimeona wananchi wakibonga, na wananchi kitu wanasema ni ati wale viongozi wamekuanga Western hapo sasa, wanamaanisha akina Musalia Mudavadi na akina Wetangula wamekuanga wana taking region for granted, ati wananchi wanakubali ani representatives wao, lakini representatives mazee wakifika kwa inaitangwa national sharing table ama hiyo table hiyo meza ya kugawa resources, wanachukua wanaweka kwa mfuko, hawafikishii watu hapa. Na ndio maana mazee watu wa Kakamega wanasema that sasa it's time wapatie Cleo chance. Unanipata? So ujue Cleo mazee anataka kukua governor wa pande ya Kakamega, na hiyo mtaa mazee naona pia Barasa lazima atataka kukua governor tena amalize term yake, na pia na cheki Boni Khalwale, zile politics amekuwa anapiga ni politics za mtu anataka kwenda kukua governor wa hiyo pande ya Kakamega. So nyinyi watu wa Kakamega, hebu niwaulize Khalwale, Cleo na Barasa, ile tu kusema ukweli, kama ushaamua hebu sema ni nani mazee ndio mwenye ataingia, ndio mtu asiharibu pesa yake bure kwa campaigns. Kama 2022 na cheki Cleo mazee alipatiangwa pesa ya kufanya campaign na wase wa UDA. Cleo mazee aliingia akajenga keja badala yake ku campaign. So ni kama alikuwa anajua tu ile outright lazima atashindwa na Barasa, lakini sasa hizi ni kunoma. Sasa hizi ujue ako na chama, naona watu wa pande ya Kakamega wameshaji align kabisa na hiyo chama, wanasema that sasa ni kusikiliza ground, uanga ni very bad. Yo, watu wa Kakamega namna gani? Nani ndio governor wa 2027? Nani ndio governor?
Happening now in Kakamega.
Tuko huku tunapigwa tear gas bwana. Tear gas. Kwa sababu ya Cleo bwana. Huyo ndo tunapitisha raundi hii, tunapitisha huyo sasa. Huyo ndo tunataka.
Tumekuja leo watu kunikaribisha nyumbani na nimefurahia sana wananchi wa Kakamega wamenikaribisha. Mimi kama deputy leader of the DCP party nimesema hii ndio mwanzo ya kukomboa watu wa mkoa wa Magharibi. Mumeona mara kwa mara tumetumika vibaya, kwamba tumeingia kwa vyama ambazo zinauza watu wetu. Leo hii mimi mwenyewe nimeamua niingie kwa chama ambacho mimi mwenyewe nimeunda na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tunataka tuingie tuhakikishe kwamba tumekomboa wale ambao wamekuwa wakidhulumiwa miaka mingi. Mnajua vizuri sana tumekuwa na opposition katika nchi hii. Raila Odinga amenunuliwa, ameingia katika serikali. Ruto is buying every dissenting voice and we are saying that sisi tutaendelea kukaa na wananchi. Tumeamua kuja ground na hii ndio mwanzo wa chama cha DCP hapa mkoa wa Magharibi. Mimi nashangaa kwa nini polisi wanatumika kunipiga na kupiga watu ambao hawapendi serikali ama wanaenda against serikali. Tungependa kusema we shall not fear. We shall continue fighting for our people and we shall liberate this country.
Na mtazamaji, nao mkutano wa chama cha Democracy for the Citizens Party ulitibuka ghafla baada ya polisi kuwatawanya wafuasi wa chama hicho mjini Kakamega.
Na mkutano huo ulikuwa ukiongozwa na naibu kiongozi wa chama hicho Cleophas Malala.
Namna kama anavyoarifu Laura Otieno, Malala amesema kuwa hawatabanduka katika azma yao ya kupigania haki za Wakenya.
Hii ndio ilikuwa taswira katikati ya mji wa Kakamega Jumamosi asubuhi. Wingu la vitoa machozi lilitanda, wachuuzi pamoja na wapita njia wakitokomea njia mbili mbili. Polisi nao walishika doria katika barabara kuu mjini humo.
Naibu kinara wa chama cha Democracy for the Citizens Party Cleophas Malala akilazimika kuondoka baada ya maji kuzidi unga.
Polisi wanatumika kunipiga na kupiga watu ambao hawapendi serikali ama wanaenda against serikali. Tungependa kusema we shall not fear. We shall continue fighting for our people and we shall liberate this country.
Mkutano wa kupigia debe chama cha DCP ulisambaratika huku Malala akisema kuwa hawatatishika katika safari ya kukomboa ukanda wa magharibi kutoka kile alichosema ni minyororo ya siasa duni.
Hii ndio mwanzo ya kukomboa watu wa mkoa wa Magharibi. Mumeona mara kwa mara tumetumika vibaya, kwamba tumeingia kwa vyama ambazo zinauza watu wetu. Leo hii mimi mwenyewe nimeamua niingie kwa chama ambacho mimi mwenyewe nimeunda na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tunataka tuingie tuhakikishe kwamba tumekomboa wale ambao wamekuwa wakidhulumiwa miaka mingi.
Wanasema ati yo eti sisi kama watu wa DCP tuko na njaa. Bana, hii ni nini yenye nakula hii? Wanasema sisi kama wana DCP hatuna, tuko na njaa. Chama ni DCP. Chama ni DCP. Chama ni DCP ya Rigathi Gachagua. Sisi tunakula tu samaki, bla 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 bla. Wale wana ODM wakule huko mboga huko bwana. Sisi tunakula samaki. Wakule huko na maragwe huko kwa kibanda za shilingi 2. Sisi tunakula hapa tu vizuri. Chama ni DCP, chama ni DCP. Watu wa Kakamega, nasema asanteni sana kwa kukaribisha DCP Kakamega. Yani it was very late. It was very late. Na mimi kama Nyando nimefurahi sana. Ndio maana mimi nasema naambia wale wenye wanasema oh 10 bila break sijui nini. Mliona Kakamega vile ilikuwa? 10 bila break ya nini hiyo? Kakamega mliona vile mlikuwa. Unajua majority ya watu wetu kama ODM, sijui UDA, wanapenda kuishi kwa denial. Walikuwa wanasema oh eti Gachagua hana watu nini nini. Sasa wale wenye mliwaona ni nini? Mimi nimewaambia bwana 2027 haitakuwa rahisi vile mmeishi kufikiria. 2027 nakwambia Gachagua, chama ya DCP ndio itatengeneza serikali. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Tusiishi kwa denial watu wetu. Tusiishi kwa denial. Hii denial hii itatuua. Eti 10 bila break. Mliona Kakamega vile ilikuwa imejaa. Yaani kama hata Gachagua hajakanyaga hapo, ile ni Malala peke yake. So katika Gachagua akikanyaga je, itakuwa namna gani? Ndio maana mimi nawaambia 2027 sisi sote kama wana DCP tujipange. Thank you.
Leo wametufuruka. Wametumia mpaka risasi kujaribu kutuua. Lakini tunawaambia hii ndio ukombozi ya Kenya. Msione tunakuja kusema tu RutoMustGo ati mzaa. Tunasema Ruto must go kwa sababu ifuatayo. Mnaona juzi ameiba ile rubber stamp ya Kenya. Rais mzima anaiba rubber stamp. Yeye anatumia hiyo rubber stamp. Ametumia hiyo rubber stamp. Ameuza sukari yetu yote, kibanda ya sukari yote. Muhoroni, Miwani, Chemelil. Ameuza zote. Ametumia hiyo rubber stamp. Amechukua 30,000 acres ya Masai Mara. Amechukua 3,000 acres pale Ngong Forest. Amechukua hiyo rubber stamp. Ameuza JKIA yetu hiyo airport yetu. So huyu jamaa ni lazima tukomboe. Na sisi ndio tulimleta hapa Kakamega. Nataka kuambia watu wangu, tafadhali mnisikie mimi nikisema. Mpaka aende nyumbani. Tuko na seneta wa Nyandarua.
Watu wakienda alafu tena mbele. Sawa. Twende.
Malala na Seneta Methu waongoza mkutano wa chama cha DCP kinachoongozwa na Gachagua Kakamega.
Told us that the socio-economic and political problems we face today as a people are as a result of leaders not listening to them.
Mkutano huo ulitikisa Kakamega ambapo shughuli zote zilisimama. Hata hivyo, mkutano huo ulikatizwa na polisi walioutawanya kwa kutumia vitoa machozi. Tia Washi TV, jina langu ni Washington Mwange.
Mtoto wetu Cleo, na tunashukuru kwa hii mwelekeo yenye alitupea, kwa sababu tulijaribu hao watu wengine wanatuonyesha madharau, na sisi ndio tuliwapigania wakafika mahali penye wako. Wanatudharau, wanachukua kijana wetu wamemtoa kwa position. Saa hii amepata chama yenye wananchi wote tutaenda kwa hiyo chama.
Yes.
DCP. DCP. Na hiyo ndio mwelekeo.
Mimi naitwa Kitonga Mukunji. Na leo mimi nilikuwa nimekuja safari mrefu kutoka mahali naitwa Embu. Ati kuja homecoming ya my brother. My deputy party leader. Mimi nimekuja kukula tear gas. Nataka tuambie huyu jamaa anatumia polisi vibaya. Tusimuonye. Nataka tumwambie polisi ni only 100,000. Lakini Wakenya ni 50 million. Kwa hivyo hiyo siku ingine wasitujaribu. Tutafunga wote tuweke pale na tutakuwa tunawachekelea. Nataka kuambia tusimame na huyu jamaa anaitwa Cleo Mazee. Tumeshikana na yeye upande ya mlima na upande hii.
Wakenya tumeamka kwa mshtuko leo. Tumesoma katika vyombo vya habari, tunaambiwa kwamba sasa watoto wetu ambao wanastahili kukalia mitihani ya kitaifa, serikali imependua ile free examination. Sasa president anasema kuanzia next year wazazi waanze kulipa examination fee. President William Ruto, my brother, listen to me, don't go there. Watu maskini, they will drop out of school. Ukihitaji wao walipe pesa ya mitihani, that one no. Na wewe sikia, mzazi wa Kenya sikia, we are in a bad place because of CBC. Watoto wa maskini wametoka katika shule kwa sababu ya complicated university funding model. Watoto wa maskini wametoka university. Sasa tukiuliza maskini vile vile walipe mtihani, inamaanisha tunataka kutengeneza taifa ya kusomesha matajiri peke yao. Mr. President, sir, if you want children to pay examination fee, basi sawa, wacha watoto wa matajiri ambao wako private schools walipe, lakini watoto wa walalahoi in public schools wafanye mtihani for free.
Oi.
Oi.
Vijana oi.
Oi.
Kesho tumeambiwa rais wetu Gachagua anakuja Kakamega. Nataka vijana mjitokeze. Tunataka tukaribishe mheshimiwa wetu anapokuja Kakamega ajue kwamba ako na vijana Kakamega. Kwa sababu gani nasema hivyo vijana? Namba moja, Mheshimiwa William Samoei Ruto alitutanganya sisi kama hasla, tukapiga kura yetu, akakuja akakimbia nayo. Akachukua Raila akaweka kwa serikali. Si mnajua hivyo? Si mnajua hivyo? Saa hii mimi nataka vile Gachagua anakuja Kakamega, moja kwa moja tumkaribishe, hata Ruto mwenyewe akiwa State House ajue kwamba kuna mtu Kakamega anaitwa Muchira. Kwa sababu Ruto, mimi ndio nilikuwa namba moja kupiga makoti kumuombea Kakamega. Ndugu zetu walifika mahali wakanikandamiza, wakaniwacha, wakanitupa. Na saa hii sasa tunataka Gachagua akikuja Kakamega tumkaribishe kama mheshimiwa mtarajiwa 2027. 2027. Chama chetu ni kusikiza nini? Wakenya. Kusikiza nini? Wakenya. Kusikiza nini? Wakenya. Sasa kwa hivyo William Samoei Ruto, kura yako Kakamega iko. Usitanganywe na wakina Mudavadi ya kwamba anakutafutia kura. Mimi najua hao wamekaa kwa jikoni, lakini waje wakae kwa jikoni kwa sababu umefanya vizuri, wafungie ndio ili usipate kura 2027. Mungu akubariki.
Kwa wale walikuwa wanasema Kakamega sio kubwa, for those who are saying Kakamega is not that big, this is the real footage of Kakamega town. This is the Kakamega town. Hii si town ndogo bana. Just look at how big Kakamega is. Wow. I'm even impressed myself. I never knew Kakamega is this developed. I never knew Kakamega has nice and amazing infrastructures. Just look at this road. I just love the development. I just love the business and the economic activity happening here. Kakamega is a really nice place to invest and to grow. Wow, just look at how beautiful Kakamega is.
Luchivia, labda hujui ni nani utapigia kura in 2027.
Ndio. Yes.
Lakini ile kitu muhimu zaidi ni kwamba ujue yule mwenye hautapigia kura.
Ndio. Yes.
Are we together?
Uh-huh.
You may not know who you will vote for in 2027, but it is important to know who you will not vote for in 2027.
Yes. Hey. Hey.
The best way for Kenyans to vote in 2027 is two ways. One, don't vote for anybody who did not deliver when it came to their manifesto. Number two, do not vote for anybody who had any previous corruption cases. For example, when it comes to Sakaja, the current Nairobi governor wants to run for a second term. Now, I will be damned if I vote for Sakaja considering just one part of the manifesto, which is roads. He said that he will fix roads and he will fix drainage and water will be distributed to different parts of Nairobi. He Said this, and he has not delivered. Nairobi tuko 2025, we are almost at the half of the year and the roads are flooding insanely even if it rains just a little bit. So what logic would someone be using if they vote for Sakaja for the second time? What logic would somebody be using if they vote for Passaris, who is definitely probably going to run again for Nairobi Women Rep, and she has not been proactive in talking about femicide cases and protecting women, which is her job in parliament? If we just focus on those two things, not voting for anybody who had any corruption case and not voting for anybody who has messed up their manifesto, I feel like Kenyans will be really, really far. Instead of focusing on voting for somebody because of their tribe, because they paid you 200 shillings, because you are voting for them just so that they can remove somebody else and you hope that they are going to do something better. Please, I think it's time that we remove ourselves from the situation. And also to the Kenyan youth, we are the majority. When you look at people who are 35 and under, we are the majority when it comes to the population. By 2027, let's say all of us will be adult status and all of us can get a voter's ID and actually vote. I am really, really, really encouraging people to register to vote when that time comes. Let's not vote for people because of any other reason except those two. Let's be logical this time, please. Our lives depend on it.
2027, at the tallying center at the ward level, we will have Gen Z representatives to count the votes and to announce the votes. Alafu tutaungana kama Gen Z, kama ni Nairobi County, kuna Gen Z wa kule Githurai, Gen Z wa Kangemi, atatuambia ni ngapi na tutajua ni votes ngapi za rais zimepigwa katika Nairobi County, na tutafanya hivyo katika Kakamega County, tutafanya hivyo katika Bungoma County.
Hamna haja na magavana, ma MCA, mnataka zile za rais peke yake.
Lazima rais ametuchosha bana, lazima akwende nyumbani.
Kwani wewe utakubali upige kura mtu aibe? Wewe kama Mkenya mwenye unateseka as we speak now, utakubali uende upige kura 2027 alafu mtu achukue aongeze rais? Kwa sababu anatuambia kwamba hakuna rais ashawahi kuwa one term president. Sasa wanasema hata kama rais hatapita, watachukua kidogo kidogo kutoka kwa zile zetu waongeze rais apite. Kwani wewe kama Mkenya who are going through a very difficult times as we speak now, are you going to allow people to steal your elections? Kwani tutakuwa wajinga aina gani? Tutakuwa wajinga aina gani turuhusu watu waibe kura zetu yenye tumepiga na venye sisi tunateseka saa hii, ati waibe waongeze yule mwingine apate aingie kama rais? Kwani sisi tutakuwa wajinga aina gani? Si wajinga walisha Kenya? Sasa itakuwa aje mtu atuibie kura zetu?
One time, one time, one time, one time, one time, one time. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Hatuongea. Sawa.
Hivi venye nanawa hivi ndo nanawa Ruto. Nimenawa Ruto kabisa. Nimenawa Ruto. Nimenawa Ruto. Ruto Kasongo nimekunawa. Nimekunawa.
My people, unaingia Quiver alafu unaletewa one term kama chesa. Huh? Mulisema hamutaki kuchelewa in anything. Walai Kenyans, you never disappoint, and this is the reason as to why I just love my country Kenya. Munakuanga macho na munakuanga sete in anything. Anyway, aluta. The struggle continues. We have to drain the swamps.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio.
RutoMustGo. RutoMustGo. Ruto